Tuache kuchezea Wakenya na story mingi mingi pale hapa na pale. Na ya mwisho kabisa kabisa ndio nimalize. Juzi, unajua tumekaa na hawa watu ambao mnawaelewa, mnawaona kila siku kwa TV. Tumekaa nao kwa muda mrefu. Wakikohoa namna fulani, mimi huwa najua hiyo kikohozi kwenye inaelekea. Nikiona wanapumua na njia fulani, huwa najua iko kitu inapikwa, na sana sana sio kitu mzuri huwa inapikwa, na mnaelewa. Na juzi nikajua vile nawaona mienendo, wako karibu kuongeza bei ya mafuta Kenya, alafu watupe story ya Iran. Nikajua hii story haiwezi ingiana. Na the whole week from Monday to Friday nikajipea kazi ya kuelimisha Wakenya ndio wajue Wakenya wamejajaruka, that there is no oil stock in Kenya that has come after Iran, maneno ya Iran ianze. Na vile nilianza kusema hiyo maneno, wakaona ni kama hawataongeza na bei kubwa, lakini waongeze kiasi. Lakini pia mimi nikaweka gia ya kuelimisha Wakenya. Mwishowe ikakuwa there was no room for them to add oil prices in Kenya. I am here now telling them another thing. Tunaelekea next month ya April. I want them to know this. Ile fuel levy, mafuta imekuwa ikishuka ulimwengu. By the time Uhuru was leaving, oil per barrel was around $100 per barrel. Ikateremuka mpaka ikafika 54 juzi tu, na ikakaa hapo for a long time. Lakini Kenya ilifanya nini? Badala ya serikali kuangusha mafuta vile dunia ilikuwa inaangusha mafuta, serikali wakaongeza fuel levy in 2024 ya 7 shillings per liter. Na wakaongeza VAT another 8%. Kitambo ilikuwa 8%, wakaongeza 8%. Na saa ingine nawapeaga story wanafikiria ni mchezo. Nataka niwaeleze hizo rally wanafanya na huko ya self-aggrandizement and kujisoothe ego. It will amount to nothing coming next month. And I'm advising them. Katisheni hizo rally mnafanya huko sijui wapi wapi. Mrudi Nairobi. Muanze kutayarisha bill mtapatiane kule bunge. Ya kwamba from next month Kenya will not allow anyone to come to the media to tell us anything about Iran before hawajaondoa fuel levy ya shilingi 7 ile waliongeza na VAT ya 8 shillings ile waliongeza. And I want to tell them here, na wasikie vizuri na nipeleke sauti juu kidogo wasiseme hawakusikia. I want to tell them clearly, Kenyans will not accept any story about Iran and fuel before they tell us that the 7 shillings fuel levy that was added in 2024 when the global oil prices were falling haijaondolewa, na before the VAT of 8 shillings that was not there haijaondolewa. And I want to tell them again, it will not be possible to tell Kenyans about Iran na kuongeza bei ya mafuta before they do that. Asanteni sana.